Baada ya Marioo kufanya makubwa kwenye upande wa YouTube, tunaona mashabiki wameanza kumuelewa na wameanza kuwachokonoa wasanii wengine, ambapo tunaona nyimbo yake ya Oluwa imefanya vizuri sana kwenye upande wa YouTube, na kama unavyojua ni kwamba kuna A-list ya wasanii ambao tulikuwa tunaona miaka ya nyuma ambao wanafanya vizuri kabla ya Marioo kuingia kwenye game, ambapo tunaona ilikuwa ni Diamond, Harmonize, Zuchu, Alikiba, Rayvanny, Mbosso. Hao wote walikuwa wanafanya vizuri sana katika upande wa YouTube, wakitoa ngoma ni kitu cha kawaida kupata viewers zaidi ya milioni 1 na vitu kama hivyo. Sasa baada ya Marioo nyimbo yake ya Oluwa kufikisha zaidi ya milioni 2 kwenye upande wa YouTube, tunaona huyu shabiki amemjia juu Zuchu na kusema kwamba sasa hivi Marioo anakuchachafya, au sio bana? Anakuchachafya, na kwa hivi tunavyoona sasa hivi ni kwamba hakuna anayemfikia Marioo kwenye upande wa YouTube. Aliandika ujumbe wake huyu shabiki na kumwandikia Zuchu na kusema kwamba Marioo anakuchachafya huko mjini YouTube. Unatuimbia utumbo sisi wakati tunataka ngoma za maana. Ngoja Marioo awakalishe kwanza akili ziwakae sawa, akimaanisha kwamba huyu shabiki anamwambia Zuchu kwamba wewe unafahamu kwamba Marioo anakuchachafia huko YouTube, wewe unatuimbia utumbo wakati sisi tunataka nyimbo za maana. Ngoja Marioo awakalishe kwanza akili ziwakae sawa, kwa maana ya kwamba Marioo anaimba nyimbo za maana kuliko Zuchu. Zuchu kumbuka ametoa nyimbo neno kwa jina la Reason, au sio bana? Sasa Zuchu akamjibu huyu shabiki kupitia ukurasa wake wa Instagram, kwenye upande wa comment section pale akamwambia, hayuko anayenichachafya nchi hii, niko kwenye safari yangu peke yangu, sishindwi wala sishindani na mtu, akimaanisha kwamba katika safari yake ya muziki hakuna anayeshindana naye, bali yeye ana dunia yake, ana dunia yake ambayo aone kama kuna mtu ambaye anaweza kumzidi kwa lolote, kwa maana ya kwamba kwenye nchi hii ya Tanzania hakuna anayeweza kupambana na Zuchu. Kwa hiyo ana dunia yake peke yake na wala hashindani na mtu. Kwa hiyo amegoma kushindanishwa na mtu wa aina yoyote yule ambaye unamfahamu. Kwa hiyo kwa maana hiyo ni kwamba Zuchu ni kama amemjibu kisiasa huyu shabiki kwa sababu amegoma kuadmit kwamba Marioo anatoa ngoma kali, au sio bana? Kwa sababu kila msanii anakuwa na engo yake. Marioo ana engo yake, Zuchu ana engo yake, Diamond ana engo yake, Alikiba ana engo yake. Lakini sasa mashabiki kuna wakati mwingine huwa wanawafanya wasanii waweze kuchukiana na kushindana na hapa na pale. Kwa hiyo zinaanzishwa zile timu ambazo za msanii huyu. Kwa mfano kuna timu Kiba, timu Diamond, ambapo tunaona Diamond akitoa ngoma timu Kiba ilikuwa inaiponda na kusema ni ngoma mbaya, na Alikiba akitoa ngoma timu Diamond anaiponda ngoma Alikiba na kusema ikiwa mbaya. Kwa hiyo kwa sasa hivi timu Marioo wanasema kwamba huyu Zuchu anatuimbia ujinga kwa sababu sasa hivi tunataka nyimbo za maana. Kwa hiyo kama anafanya utani, ngoja aone Marioo atakavyomkalisha, au sio bana? Sasa maoni yalikuwa kama yafuatavyo. Mmoja akamwambia Marioo hawezi fika kwa Zuchu raundi hii, mtoto katoa ngoma kali sana. Kama nilivyokuambia biti ndio inayowatisha hapo, ila ngoma hamna ya Marioo. Yaani biti ndio inayowatisha watu wengi sana. Of course ngoma siku zote huwaga na inasindikizwa na beat. Kwa hiyo kama beat haiko sawa, ngoma haiwezi kuwa nzuri. Mmoja sema hakuna mziki pale, jibu zuri. Kwa maana hivyo ni kwamba hakuna mziki mzuri pale. Mmoja kaandika kwamba wote tu wangejua wangekubali kuwa wao ni wasanii wadogo sana wa Bongo, wasipo wasapoti hawatoboi. Ukimtoa Mondi Bongo, wasanii wengi hawaishi bila sapoti ya mashabiki wa kibongo. Kwa maana ya kwamba ukimtoa Simba, Simba sasa hivi ameshavuka level ya Tanzania. Kwa hiyo hata msipomsupport yeye anasapotiwa na watu kutokea nje ya nchi. Kwa hiyo kwa hawa kwa mfano Marioo, Zuchu bado ni wadogo sana katika game ya muziki wa BongoFleva. Kwa hiyo watu wasipowasupport, kwa maana hiyo ni kwamba hii inaweza kusababisha mwingine akaja hapa akatoa maoni yake akasema Zuchu for life, good Zuchu I like it. Kwa hiyo tunaona wengine wanasema kwamba pengine labda huyu Marioo beat inaonekana kumbeba na vitu kama vile, lakini kitu ambacho kinaonekana ni kwamba Zuchu hajakubali kwamba Marioo amemzidi, au sio? Lakini pia tunaona ngoma hii iko kwenye upande wa YouTube na tunaona ngoma hii post ya mwisho ya Zuchu aliweza kuweka picha ya video ya Reason, au sio? Na hii inaashiria kabisa kwamba amejipanga. Sasa kwenye upande wa YouTube sasa tunakuja sasa kwenye ubishani wenyewe halisia, au sio? Kwenye upande wa YouTube ambako huyu shabiki ameweza kuleta taharuki kubwa, ambako alikuzua taharuki kubwa kuhusiana na swala zima la Marioo kumpiga chini Zuchu. Sasa tunaenda kwenye upande wa akaunti ya Marioo upande wa YouTube, tunaona ngoma yake ya Oluwa ndani ya siku 8 ina viewers milioni 2.5 milioni, lakini pia tunaona hii ni ngoma ambayo hata mwezi haijafikisha, lakini tayari imefanya makubwa sana. Lakini sasa ukija kwa upande wa Zuchu, ukija kwenye upande wa Zuchu tunaona kabisa kwamba ametoa Reason 2 days ago, ametoa official music video siku 2, ngoma hii ina viewers 552,000. Kumbuka Marioo ndani ya siku 2 alifikisha viewers milioni 1, au sio? Sasa ni kwamba sasa hivi Zuchu ni kama anaenda taratibu taratibu, kwa sababu tunaona ngoma yake ya Reason pengine ingekuwa kubwa sana kama Marioo angekuwa hajatoa, lakini sasa inaonyesha kabisa kwamba Zuchu amekasirika kufananishwa na Marioo kwa sababu yeye anaamini kabisa kwamba hakuna anayeshindana naye kwenye hii nchi na hakuna ambaye anaweza kumzidi, au sio? Lakini sasa kwa namna hiyo ni kwamba Zuchu bado anafanya makubwa, au sio? Kila mtu amekuwa akicheza pati yake, lakini kwa comparison kama nani ambaye amefanya vizuri zaidi ya mwenzake, basi tunaweza tukampa hongera Marioo kwa sababu ndani ya siku 2 alikuwa na viewers zaidi ya milioni 1 na ndani ya siku 3 akumefikisha zaidi ya wafuasi watazamaji katika ngoma yake mpya viewers milioni 2. Kwa hiyo tunaona sasa hivi anakimbilia milioni 3, au sio bwana? Lakini ukiangalia katika msanii Tanzania ambaye ana numbers nyingi, kwa mfano ukifanya uwiano kati ya Zuchu pamoja na Marioo, tunaona Zuchu yuko far kuliko Marioo. Dondosha maoni yako, hakikisha una subscribe.